Uhali gani na karibu kwenye Mshike Mshike Viwanjani. Yes. Leo ni Julai 23 mwaka 2021. Ni siku moja pekee imesalia kuelekea kwenye siku ya kihistoria, siku mechi ya watani wa jadi ni Simba na Yanga. Mimi naitwa Ahmed Ali na niko na Salama Ngale kwenye upande wa uchambuzi. Mambo Salama, uko vizuri?
Mambo poa Ahmed. Niko sawa sawa.
Nimeipenda suruali yako.
Ningejua ningevaa vile viatu vyangu vya jana.
Vile vyekundu sivipendi.
Kwa nini?
Sivipendi tu.
Basi kwa sababu vipya vile ujue.
Ni vipi? Ndio maana.
Ndio maana vivaa mara kwa mara.
Okay, basi sawa. Bana, moja kwa moja tuianze safari ya mshike mshike viwanjani na tuanzie huko mkoani Kigoma ambapo ikiwa imebaki siku moja kuelekea mchezo wa fainali wa kombe la shirikisho la Azam Sports utakaokutanisha Simba na Yanga. Kocha wa Yanga Mohamed Nabi amesema hali ya hewa ya Kigoma si kikwazo kwake kuelekea mchezo huo na kikosi chake kipo tayari.
Mmekuja Kigoma, kwanza hali ya hewa iko vipi kuelekea siku ya Jumapili?
Je pense que la température elle est acceptable, un tout petit peu plus chaud, mais elle n'est pas un entrave pour donner le maximum pour cette finale. Toutes les conditions, quelles qu'elles soient.
Ya, anasema kwamba hali ya hewa sio kwamba ni nzuri sana kivile, lakini na sio mbaya, haiwezi kutuzuia chochote kile, na vile vile tumejiandaa vizuri kwa chochote kile, iwe hali mbaya nzuri, yani tumejiandaa katika hali zote mbili hizo, nzuri mbaya. Na vile vile anasema anataka chukua opportunity ya kuweza kuwashukuru mashabiki wa hapa Kigoma kwa the way walikuja kwa wingi kutupokea.
Na kocha, labda majeruhi katika timu yako ambao unafikiri watakosekana katika siku ya Jumapili?
Vous savez, nous sommes à la fin vraiment de la saison, c'est là une semaine en plus.
Anasema kwamba kama unavyojua inapofika mwisho wa msimu, so kunakuwa mchoko, kunakuwa na majeruhi wengi. So anasema zaidi situation ya Saido ni kwamba anasikitika kuona ameumia juzi tu mazoezini. Isipokuwa jambo lingine anasema kwamba group ambayo iko nayo, wachezaji ambao iko nao sasa hivi ni kwamba anawaamini na anajua ana imani kwamba wanaweza, kwa hana wasiwasi, bado tu yuko na confidence kwamba tunaweza kufanya vizuri pamoja na group ambayo ipo.
Merci coach.
Asante sana.
Yes, ni kocha huyo Nasreddine Al-Nabi akizungumza na mwenzetu Filipo Cyprian moja kwa moja kutoka huko mkoani Kigoma. Bana, macho, masikio, akili, mawazo, fikra zote Tanzania nzima zinaelekea mkoani Kigoma, na muda huu ninaozungumza na wewe, baadhi ya mashabiki wa Simba na Yanga kutoka makao makuu ya nchi wanaianza safari ya kuelekea mwisho wa reli. Moja kwa moja naungana na mwenzetu Joyce John Mwakalinga. Joyce Mwakalinga, tuambie hao mashabiki ambao leo wanaianza safari, mambo yakoje kwa upande wao?
Chizo aminizo na bado na sisi wenyewe pia safari bado inaendelea.
Tuko hapa katika moja ya kiringe ambacho mashabiki wa pande zote mbili hukusanyika hapa na kutambiana kama ilivyo ada, kwa sababu kama mechi hizi zinapotaka kufanyika ni kitu ambacho wanakuwa wanaketi hapa wakitambiana kwa tambo mbalimbali. Basi hapa leo hii wamejipanga kwa ajili ya kuondoka kuelekea mkoani Kigoma kwa ajili ya kwenda kushuhudia mechi hiyo ya watani wa jadi, na tutazungumza na wachache hapa ili pate kusikia matarajio yao kwa ujumla leo hii wanapoondoka hapa jijini Dodoma na kuelekea huko Kigoma kwa ajili ya kushuhudia mechi hiyo. Ninaye hapa mmoja wa mashabiki wa Yanga, tumsikie anasema nini. Unaitwa nani?
Naitwa Mohamed Kajimbwa, mwanachama wa tawi la Airport Dodoma. Yaani Simba tulimfunga Benjamin Mkapa, lakini sisi Yanga kwenye kombe waga ni hatari sana. Tunaona kombe liko uwanjani, yaani kweli hapa Yanga tunakuwa wabaya zaidi.
Tunafunga Simba vizuri kabisa, ni kote kote. Yaani hata ikitokea kwenye ile wanasema ufunguzi wa ligi, tunawapiga vile vile. Simba Yanga sasa hivi ni hatari na tumesajili timu vizuri, tunakuwa hatari zaidi.
Asante sana. Ni mshabiki wa Yanga huyu, lakini pia wako baadhi ya mashabiki wa Simba. Na wenyewe tunawasikia wanasema nini ama matarajio ni yapi hasa katika mechi hii ya kesho kutwa. Unaitwa nani?
Naitwa Abduli aka Mturuki. Mimi ni shabiki wa Simba damu, Simba kulialia, kwa sababu Yanga wanapenda sana. Hawezi kunilea mimi nani Yanga wala hata mara moja. Simba wanaielewa Yanga, wale ni wake zetu na tunawakanyaga, tunawakalia, tunawakomesha. Na Kigoma, ngoja safari hii bado mara moja, si ndio? Yanga kweli nakumbuka walitufunga FA, walitufunga FA wapi? Zanzibar, si ndio?
Huyu ana tatizo huyu.
Hapana, hakuna, sio mpili, sio mpili.
Hawa mzee mpili kashamaliza hawa.
Katika mechi ya mwisho hapa iliyopita ya ligi mlifungwa bao moja licha kwamba ni mabingwa, lakini bado siku ile mlikuwa. Nini hasa mnatarajia? Ni kipi hasa ambacho mnaamini kwamba mnakwenda kuwatoa huko mkoani Kigoma?
Yanga nawaelekeza, nawaambia kwa habari kamili, sisi hatuwezi kufanya tena kurudiwa tena kupigwa na Yanga hata siku moja. Wakinifunga Yanga na hapa nabadilisha hata dini hata kabila,
Asante sana, asante. Na unaitwa nani?
nabadilisha hata dini na kabila.
Unaitwa nani?
Naitwa Emmanuel Msangi, ni katibu wa tawi la Yanga Airport ambao tuko safarini sasa hivi kuelekea Kigoma. Tumejiandaa kwenda kuchukua pointi 3 kikombe cha FA. Hatutaki kubebwa mwaka huu. Tumewapiga Dar, tutawapiga Kigoma. Kigoma zinahesabika, hakuna goli moja Kigoma. Goli za Kigoma zinahesabika, hatushindi goli moja. Moja kuendelea mpaka 3. Tunakwenda kuwapiga Kigoma.
Asante, shukrani. Ninao kina dada pia hapa na nyewe tuwasikie. Dada, unaitwa nani na nini matarajio yako kwenye mechi mnayokwenda kuifuata huko Kigoma?
Mimi naitwa Sekela Mwakajumba aka Chopa kama Chopa katika tawi la airport. Mimi hapa ninachoongea, Simba wajipange, wajipange wafanyavyo, lakini sisi tunaenda kuchana kwenye mshono ule ule tuliochania kwa Mkapa. Operation inaendelea. Operation inaendelea. Kigoma hatoki boy kule. Ndio mwisho wa leli kule.
Asante sana. Na mwisho kabisa nizungumze pia na shabiki mwingine wa Simba na tusikie naye anasema nini kwenye mchezo huu ambao wanaofuata huko mkoani Kigoma. Karibu.
Naitwa Majidi, mshabiki wa Simba Dodoma. Pamoja na yote, mechi itakuwa ngumu, lakini na imani tutapata ushindi, goli za kutosha, tutamfunga Yanga. Hatuwezi kufunga mara mbili na Yanga.
Asante sana. Basi hawa ni baadhi ya mashabiki wa timu zote mbili, Simba na Yanga. Wakati huu.
Joyce Mwakalinga huyo akiwa mitaa ya Airport Dodoma akiwaaga mashabiki hao ambao usiku huu wanaianza safari ya kuelekea Kigoma kushuhudia mechi ya watani wa jadi, ni fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports. Wakati hao wakielekea Kigoma, mkuu wa mkoa wa Kigoma Tobias Andengenye amesema serikali imejiandaa vizuri kuelekea mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports Jumapili hii.
Kuelekea mchezo wa mpira wa miguu wa fainali za kombe la FA kati ya watani wa jadi Simba na Yanga katika uwanja wa Lake Tanganyika na kuhusianisha na huu ugonjwa wa COVID-19, ninaelekeza yafuatayo yazingatiwe. Mosi, watu wote watakaokuja uwanjani wahakikishe wamevaa barakoa muda wote wa mchezo. Aidha, kutakuwa na barakoa zilizotengenezwa na bohari ya dawa nchini katika milango yote ya kuingilia zitakazokuwa zinauzwa kwa bei nafuu kabisa ya shilingi 500 tu, ambayo tunaamini mtu ambaye ameweza kulipa tiketi ya kuingia uwanjani hawezi kukosa uwezo wa kununua barakoa hiyo. Lakini hii pia haiwazuii watu ambao wamejitengenezea barakoa zao kuzivaa kipindi chote cha mechi pale uwanjani. Lakini pia tunaelekeza kuhusu utaratibu wa kunawa au kutumia vipukusi kabla ya kuingia uwanjani na wawapo uwanjani.
Katika hilo, serikali imeandaa utaratibu mzuri wa kuhakikisha maji ya kunawa na sabuni vinakuwepo nje ya uwanja kwa ajili ya kunawa mikono kabla watu hawajaingia uwanjani. Nitoe wito kwa wananchi kuendelea kuchukua tahadhari muda wote kulingana na masharti na utaalamu wa wataalamu wa afya ambao wameendelea kutupa mwongozo mara kwa mara.
Na sasa tukamsikilize Omar Katanga, mwandishi wa Azam TV, akituletea mahojiano maalum kuhusu maandalizi ya upande wa Yanga, na safari hii akizungumza na afisa mhamasishaji Antonio Nugaz.
Niweze kusema kwamba hali ya hewa haijatuathiri na wachezaji wako sawa na morali uko juu, na kama unavyojua derby ina vitu vyake na mashabiki wengine ambao wanakuja kwa treni, tuwatakie kila la kheri, Mwenyezi Mungu awafikishe salama, lakini timu iko sawa kwa ajili ya mapambano ya kombe la Azam Sports Federation Cup 2020 2021, na nina hekima kubwa na nina amani kubwa na nina imani kubwa ya kwamba Jumapili mashabiki wa Yanga watapata tabasamu. Yes, bikudratillah insha Allah. Hilo naamini kabisa.
Unaahidi namna hii, manake kauli yako ni ahadi, kwa maana ya kwamba unazungumzia mipango mliokuwa nayo kama timu kwa ujumla wake.
Ahadi huwa anaiweka Mwenyezi Mungu, kwa sababu hujui hatima ya kitakachotokea kesho, ila wewe unamuomba Mungu kwa kuandaa kikosi chako vizuri, watu kulala pazuri, kusafiri vizuri, mwalimu kufundisha mbinu sahihi na kuweza kutengeneza ile pattern, lakini matokeo unamwachia Mwenyezi Mungu, kwa sababu mpira una matokeo matatu, lakini hapa yanayotakiwa ni mawili tu, aidha mtu afungwe au mwingine ashinde, yani mawili, sare hakuna kwenye hii mechi, itapigwa tuta mpaka ifike mwisho. Kwa hiyo kwa kesho tunaamini, kesho kutwa Jumapili tunaamini kabisa bikudratillah inshallah tutaondoka na kimasomaso. Yani hilo sina shaka nalo sana sana kuliko hata mchezo uliopita, kwa sababu kwanza mchezo uliopita ulitu underestimate tukawaadhibu, na mchezo huu ataingia na pressure. Kwa akiingia na pressure pale sisi tunaweka. Naamini kabisa hilo, wala halinipi hofu, lakini mpira dakika 90 ndio zitakazosema na kuamua nani ambaye atakuwa mshindi kuelekea mchezo wetu wa Jumapili. Lakini kikubwa nawapa tena kongole pia kwa 100 na ngapi vile 107.3 UFM ambao mnaendelea kutoa matangazo yenu live, na naamini pia mtakuwa live pale uwanja Lake Tanganyika, watu kuhabarika kwa namna ambavyo inakwenda. Lakini wale ambao hawapo Kigoma, namba haiwezekani sote tukafika Kigoma, mununue visimbuzi vya Azam TV na muendelee kuwa na sisi tuweze kupata kile kilicho bora, hususan kwenye burudani, michezo na mambo kadha wa kadha, kwa sababu Azam burudani kwa wote.
Benchi la
Antonio Nugaz huyo afisa mhamasishaji wa klabu ya Yanga akizungumza na mwenzetu Omar Katanga. Bado tupo Kigoma na sasa tukawasikilize mashabiki wenyewe wa Simba na Yanga kutoka Kigoma wanatuambiaje Jumapili hii.
Naitwa Zaidi Juma Nyenyigwa Masudi Alufani Simba alimaarufu kwa jina la Muha ni Kikoko. Ikikoko ni Tambwe.
hii uliopaka usoni ni kitu gani?
Hii inaitwa Pemba. Kwa Kigoma kwetu Pemba kuna udongo ule wanakula kina mama, nadhani unaufahamu. Basi kuna udongo mwekundu na udongo mweupe. Lakini kiasili hii hapa inatumika kama kinga na baraka katika safari yoyote ile ambayo unataka kuikamilisha.
Kwa hiyo manake tayari umeshapata baraka katika uso wako, na hii baraka itakwenda mpaka kwenye klabu yako ya Simba kwenye hiyo mechi ya fainali.
Ndiyo, hii ni baraka kubwa, na hapa tunapoongea nimetoka kwa wazee Mlimani Kasulu. Hii ni kilomita kama 130 kutoka Kasulu, na huwezi kwenda kwa wazee kama unatumia usafiri, lazima utumie usafiri wa miguu. Na mimi ndo yule shabiki ambaye nimetoka Kigoma tarehe 2 mwezi wa 6 kuja kuangalia dabi ya Simba na Yanga Dar es Salaam kwa miguu.
Aha, safari hii umetumia muda mwingi sana kwenda kwa wazee huko milimani kwa ajili ya kwenda kupata hizo baraka, na umbali huo ambao umetembea umetumia muda gani kufika na kurudi?
Nimetumia muda wa siku 5 kwenda siku 2, kazi ya siku moja, kukutana na wazee siku ya pili, siku ya tatu nikaanza safari ya kurudi Kigoma mjini, na jana ndo nimefika kuipokea klabu yangu, chama kubwa, chama linalotamba Afrika, blandi, chama ambalo lina mashabiki wengi kuliko klabu yoyote barani Afrika. Amini usiamini, nadhani umeona jana mwenyewe mapokezi hajawahi kutokea Afrika. So Tanzania, Afrika, Kigoma tumefanya kufuru.
Lakini kuongea kwako unaongea kwa unyonge sana. Ama babu amekwambia lolote kwamba hii mechi huenda ikawa sio upande wenu?
Hapana, sio kuongea kwa unyonge. Sio kuongea kwa unyonge, na ndio maana niona leo na siku ya pili tuseme niko katika hali hii hapa. Maana yake niko ndani ya furaha, niko ndani ya kusherekea ubingwa wetu wa pili wa FA, lazima tuuchukue kwa sababu wamekuja Kigoma na sisi Kigoma ndio wazee wa shughuli. Nadhani huyu mzee anajitapa mjini, sijui kama amejichanganya amekuja Kigoma, basi atafute njia nyingine ya kurudi. Hakuna usafiri wowote ule ambaye atakayepanda tukamruhusu apande usafiri.
Unamzungumzia mzee Mpili ama mzee gani?
Ndio maana yake. Ndio maana yake, ndio wewe unayemzungumzia. Ni mtoto mdogo sana. Yaani amekuja Kigoma na ameingia chuo cha kike. Kipigo kitakachomkuta Kigoma hato furahia na hatokaa akiamini katika historia yake ya kuipenda klabu yake anaipenda yeye.
Sasa hivi vitu ulivyoshika hii, kwa mfano huu usinga, huu ni mkia wa nani?
Huyu ni mkia wa Simba.
Na kazi yake?
Hii ni shujaa. Hii nilikabidhiwa na babu wa mababu. Yaani babu yake na babu ndio alionikabidhi mimi, na yeye alipewa na babu yake. Maana katika ukoo miaka ya 40 na kitu huko, katika historia ambayo niliyopewa miaka 40 na kitu, aliwahi kutokea simba mkali sana kijijini huko Kasulu huko mlimani kwa mzee wa wazee. Yule simba aliua watu wengi, akatafutwa shujaa wa kumtoa yule simba katika miliki ya kile kijiji. Aliyefanikisha kufanya zoezi lile alikuwa ni babu yake na babu yangu mimi.
Na hiki kidude hapa,
Hii kama unavyoona ndio maana kwamba imetoka mlimani kwa babu. Kwa hiyo kazi tumeshafanyeje? Tumeshaimaliza. Wao si wanatumiaga hivi. Sasa wamekuja Kigoma ndio kwenye shughuli hii. Kwa hiyo hapa sasa kinachotakiwa kifanyike tarehe 25, kila mmoja aoneshe uwezo wake uwanjani. Kwenye swala la miundombinu tumeshamaliza miundombinu, kazi imeisha. Akijichanganya akaingia kwenye 18 Jumapili anapigwa chumba 4 kwa bila kupata goli yeye hata moja.
Mimi naitwa Yusuf Shomari kutoka Dar es Salaam.
mtani wako umemsikia?
Mtani nimemsikia. Mtani mimi nimemsikia hayo maneno tu. Hata katika kanga yapo. Sawa? Mpira unachezwa uwanjani, sio katika vibuyu. Kama vibuyu kila mmoja na jadi yake. Sawa? Hata mimi na jadi yangu kutoka Pwani. Kwa hiyo mimi siogopi maneno tu hayo.
Sasa hiyo jadi yako hujaitumia kwenye hii mechi.
Siwezi kuisema kwa sababu mpira ni vita. Mchawi hujisifu hadharani. Sawa? Ukijua wewe unaujua huu, wenzio wanajua ule. Sawa? Sisi tumetoka Pwani kwenye bahari yenye kila kitu. Sembuse ziwa hili. Tumemfunga Unguja kwenye bahari, tumemfunga bara, tumemfunga Pwani kwenye bahari. Tutashindwa kuvuka hapa hii ziwa tu hili dogo. Sisi hawa mapema tu. Sisi wala tuogopi. Tumekuja, mimi nimekuja tangu Jumamosi niko hapa.
Umetokea wapi?
Nimetokea Dar es Salaam. Safari yangu ilianza siku ya Jumatano, nimefika hapa siku ya Ijumaa niko na Kanazi nikachukua gari ya kuja hapa. Kwa toka Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, leo Ijumaa. Na takribia wiki nzima. Kwa hiyo hawa watu ushindwi. Kwanza amevaa hizi zao fake hizo za shilingi 500 500. Cheki uzi original wa GSM.
Vunja bei, vunja bei inaitwa. Vunja bei, vunja bei.
Unaona jezi ya GSM, chapa GSM.
Chata GSM hiyo. Chata kubwa.
Ninavyopendeza umeniona.
Manara mwenyewe anajua.
Tizama yeye.
Manara mwenyewe anajua hiyo chata.
Hawa wauza viazi watoto wanatushindwa sisi, hawa wauza dagaa.
Amuulize Manara anajua hiyo chata. Manara anajua hiyo chata hiyo.
Kwa hiyo mechi hii tayari umeshaichungulia ama mnaingia kwa kujiamini tu?
Tunawafunga mbili bwana.
Bila sasa.
Kama Manara alisema hawezi kufunga mara mbili, naambia alikosea, mara ya tatu tunamfunga.
Mara ya tatu na ya nne inakuja.
Labda kama alisahau, na ya nne Dar es Salaam tunamfunga katika ngao ya jamii.
Inakuja ya nne.
Omar Katanga huyo akirindima namna hiyo na mashabiki wa Simba na Yanga kutoka mkoani Kigoma. Bwana, umeona yule muha ni kikoko. Umeona yule?
Nimemwona.
Umeona ule unga ulopaka ule?
Udongo mweupe, sio unga mweupe.
Udongo mweupe. Udongo mweupe. Ni baraka ile.
Udongo wenye baraka.
Ni baraka ile. Na wewe una nuksi nyingi.
Mimi au
Wewe ungepaka ule
yule amepaka niaba ya timu yake, mimi napaka kwa niaba ya nani?
maisha yako binafsi.
Jitazame wewe kijana.
Maisha yako binafsi.
Mimi niko vizuri.
Au kwa sasa hauna shida.
Niko sasa. Sina bughudha na mtu.
Sawa. Nakusaidia tu. Tuagize watu wako wengi kule.
Nini? Nini?
Waje na unga, waje na udongo mweupe.
Allahu yaalam.
Sawa.
Sawa. Bana, kikosi kazi cha Azam TV kingine kimeondoka hii leo kuelekea Kigoma kwa usafiri wa treni kwenda kuongeza nguvu kwenye fainali ya Azam Sports kati ya Simba na Yanga Jumapili hii. Mwenzetu Hashim Ibwe ni miongoni mwa wasafiri ambaye amefanya mahojiano na wasafiri wenzie ndani ya treni hiyo.
Hivi ambavyo tunazungumza, tuko ndani ya TRC eneo la mbele kabisa, behewa moja kutoka kichwa ambacho kinaiongoza safari hii. Nikwambie tu kwa mashabiki wengi ambao wamechagua kusafiri na reli hii ya kati na kufanya kama sehemu ya utalii wa ndani, kwa kuwa tunapita sehemu nyingi, kazi ipo. Wamevalia jezi zao za Simba, wamevalia jezi zao za Yanga, na hakuna ambaye anakubali mpaka hivi sasa kwamba ni mnyonge.
Wazalamu wanasema inda mbigala hankala mwana Hashim.
Maana yake
Wanasema siku zote kwenye tumbo la mwanaume hawezi kukaa mtoto.
namuunga mkono bwana.
Mimi namuunga mkono kwa sababu unajua lile goli moja waliotuotea ndugu zetu basi limewafanya yani wanenepe ghafla, huku tunaenda kuwakondesha.
Umewasikia mashabiki wa Simba wakizungumza kwa upande wao, kila mmoja na namna yake ya kuzungumza na kuliweka jambo akihisi anapeleka upande wake wa pili. Lakini upande wa Young Africans, tumbo la mwanaume hakai mtoto.
Ya, tunasema hivyo, lakini kiukweli sasa hivi wanaenda Kigoma wakiwa na adabu. Unajua mwanzo walikuwa waliingia tarehe 8 walikuja na mbwembwe nyingi, mechi ikashindikana, tarehe 3 wakaja wakafa, tukawashona vizuri ilivyowezekana. Na leo wanaenda Kigoma wakiwa na adabu. Yaani umeona utulivu, bewa limetulia hivi. Kwa sababu tarehe 3 kulikuwa kuna pako vizuri. Kwa hiyo tunakwenda tarehe 25 tunakumaliza mwezi. Tunaenda kufunga mwezi, tunakufunga ligi. Kwa hiyo wanajua mwisho wa mwezi huu, yaani message nyingi sana kwenye simu zao sasa hivi.
Ni mchezo mwepesi kiasi gani kwa Yanga?
Sasa hivi tunaenda kukamilisha tu ligi, yani mashindano tushamaliza, FA ishaisha sisi upande wetu. Wanajua Azam nini kinachokwenda kutokea, tunaenda kuchukua bingo wetu. Basi ndio hicho kinachotupeleka sasa hivi, tumepoteza muda wetu na mambo yetu mengi sana. Tarehe 25 kwenda kupokea ndoo kiko hapa juu.
Namna ya kumpiga huyu mtu sisi tunajua, afu tuna mbinu nyingi za kumpigia. Na safari hii nataka nimwambie Kisugu kwamba ataona sasa mtoto anavokaa kwenye tumbo la mwanaume. Kigoma hiyo, mwisho wa reli, tukutane pale, hutoki Kigoma.
Nimezaliwa Kigoma na Kigoma tayari tumekwisha maliza kazi, tunakwenda kuwapiga Yanga.
Mzee Mpili zombi tu. Yaani yule Mzee Mpili kama ulivyomuona ndoano na chambo chake. Mzee Mpili chambo tu, ndoano tunajua tu. Mzee Mpili ngariba. Mzee Mpili ngariba. Azam Federation Cup mshai kulibeba. Azam Federation Cup umechukua wapi? Simba, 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 Simba.
Fainali ambayo ni unpredictable. Yaani ukitazama katika sura ya nje na ukipima vikosi vyote viwili unaweza kuona ni fainali ambayo Simba wanaenda kushinda.
Hasa kiufundi, mimi binafsi naona ni mechi ambayo itaamuliwa zaidi na saikolojia pengine kuliko mbinu za walimu wote wawili. Why? Kwa sababu hasa ya matokeo ya mchezo wa hivi karibuni, maana mchezo ambao Dar es Salaam Young Africans wameshinda kwa bao 1-0. Umeelewa? Kwa hiyo naangalia Yanga wanaweza wakajiandaa kiasi gani kuelekea kwenye hii fainali, au mwalimu Nabi anaweza akawa na kazi ndogo kiasi gani au na kazi kubwa kiasi gani kuweza kuandaa vijana wake kisaikolojia.
Pamoja na maelezo mazuri ya wachambuzi hawa wa soka na waandishi wa habari za michezo, tukiwa tunaendelea na safari zetu, bila shaka ni maandalizi mazuri kwa kila timu, namna ambavyo wamejiweka sawa kiakili pia kuelekea mchezo wenyewe na vile ambavyo wametengeneza fan base zao katika uwanja ule wa Lake Tanganyika ambako shughuli yenyewe itapigwa. Kumbuka ni fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports tarehe 25 na itakuwa mbashara ndani ya Azam Sports HD. Mimi ni Hashim Ibwe wa Azam Sports.
Hashim Ibwe huyo na wasafiri wenzie ndani ya treni wakielekea Kigoma. TRC wametoa behewa maalum kwa ajili ya mashabiki wa Simba na Yanga kwenda kucheki.
Kigoma.
Imeshindikana vipi Salama Ngale? Kuna walioenda na basi aumo, kuna walioenda na treni aumo, walioenda na ya Tanzania aumo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unafanya nini mjini?
Wewe kuna waliokwenda na basi Haumo. Waliokwenda na treni haumo.
Alafu
Waliokwenda kwa ndege haumo. Wewe unafanya nini hapa mjini?
ungesoma wewe mshike.
Angechambua nani mshike?
Ah, kwa hiyo mimi leo tuna kazi muhimu. Bwana, huu ni Mshike Mshike Viwanjani. Mimi naitwa Ahmed Ali, bado niko na Salama Ngale, tutarejea. Tumerejea tena, huu ni Mshike Mshike Viwanjani. Mimi naitwa Ahmed Ali, niko na Salama Ngale. Na sasa twenzetu kwenye uchambuzi kidogo. Bana Salama, tumemsikia kocha Nasreddine Nabi akisema hali ya hewa si tatizo. Tafsiri yake ni kwamba kwa upande wa Yanga kuelekea Jumapili kila kitu kiko shwari, hakuna kisingizio chochote mpaka muda huu.
Yes, kabisa. Ukiangalia kikosi cha Yanga labda Saido ambaye anakosekana, lakini kukosekana kwa Saido tulianza kuzungumza tangu jana hapa, sio sehemu ya pigo kubwa sana kutokana na current performance yake na namna ambavyo Mwalimu Nabi amekuwa akichagua kikosi chake cha kwanza.
Ndio. No.
Lakini pengine kitu pekee cha kuhofia ni pressure ambayo ipo mpaka sasa hivi. Unajua, unaweza ukaamka ukiwa na plani yako na kila kitu. Mazoezini mmefanya vizuri, mkaenda kwenye mechi. Pale kwenye mechi kitakachoenda kutokea ndio impact sasa ya kwamba ulijiandaa vipi kisaikolojia, lakini pia na kimbinu. Pengine hilo ndio jambo pekee ambalo labda vilabu kwa sasa hivi linaweza kuwa na, ama hasa kwa upande wa Yanga ambao umezungumza, watakuwa na pressure zaidi kwa sababu kuna mapokeo, kuna namna ambavyo mpinzani atakuja, namna ya kureact pengine ni jambo kubwa zaidi.
Ndio.
Lakini kimbinu, kwa sababu mwalimu mwenyewe kathibitisha, kwa hiyo hakuna haja ya kudoubt na wala kuhoji tena, ila kitakachokuja kutokea mara baada ya mechi kumalizika ndio tutaanza kumuuliza ulituambia huko tayari, kwa nini hichi kimetokea? Kwa hiyo au hongera kwa sababu ulijiandaa vizuri, ama kwa nini kimetokea mara baada ya kupata matokeo mabovu. Lakini vinginevyo mpaka sasa hivi pressure ya nje ya uwanja na ndani ya uwanja ndio ambayo kitu pekee cha kuhofia kwa upande wa Yanga.
Kama Yanga hali ya hewa kwao iko sawa, iko okay, tafsiri yake na Simba ni hivyo hivyo, japo hatujawasikia, lakini kwa kuwa wametoka kwenye eneo moja na wamekwenda kwenye eneo moja, maana yake ni kwamba wote wanakutana na hali sawa ya hewa.
Yes, kwa kiasi kikubwa. Unajua sio tu kwa upande wa Yanga, hata Simba, kwa sababu Simba na Yanga aina ya vikosi ambao wako navyo. Wachezaji ambao labda sio ambao wanataabika labda na aina hali ya hewa ya Tanzania.
Ndio.
Ni watu ambao wanatokea ukanda ambao unapakana na Tanzania, lakini pia wametembea almost Tanzania nzima katika viwanja vyote ambavyo viko ligi kuu na wameweza kupata hiyo favor kwamba mji fulani uko hivi, mji mwingine uko hivi.
Yeah.
Lakini kwa Simba pengine tunaweza kucomment tofauti kidogo na Mwalimu Nabi. Simba alijeruhiwa mechi iliyopita.
Ndio. Ndio.
Kujeruhiwa kwake kuna kwenda kuchagiza baadhi ya mambo mengine ikiwemo squad selection inaweza kubadilika, lakini pia kimbinu inaweza kubadilika.
Yeah.
Japokuwa Nabi anaweza kubadilisha mbinu, lakini mwalimu wa Simba yani ni likely kwake kubadilisha mbinu ama kubadilisha squad selection kuliko ambavyo mwalimu Nabi anaweza kufanya hivyo.
Okay.
Naiona Simba katika uwanda huo zaidi.
Na kama anabadilisha tafsiri yake nani anaongezeka nani anapungua kulingana na mechi ya Julai 3.
Anaweza kudouble pivot pale mbele kwa washambuliaji, lakini pia anaweza akaopt kufanya mabadiliko katika eneo la holding.
Okay.
Mechi ya mwisho alimweka Erasto Nyoni na Tadeo Lwanga. Sasa mara kutokana na mahitaji ya mchezo na uwanja wenyewe jinsi ulivyo, anaweza akaanza mtu kama Mzamiru Yassin akaenda nje mtu kama Erasto Nyoni, kwa sababu ni mechi ambayo inahitaji mtu ambaye anaweza kukimbia mara mbili ya mwenzake. Ukimwangalia Mzamiru na hiyo kariba ya upunda, lakini ukirudi kwa Tadeo ni mtu ambaye anafika sana. Kwa hiyo inawezekana mwalimu akataja mabadiliko kama hayo. Na kwenye safu ya ulinzi hakuna mabadiliko yoyote. Of course kuanzia goalkeeper mpaka, lakini eneo la kiungo na eneo la kushambulia inawezekana. Kwa kuna uwezekano mkubwa sana mwalimu akaja na mabadiliko ya either double pivot wawili, kwa maana striker wawili, ama akabadilisha holding kati ya wale wale ambao walianza, akatoka Nyoni akaingia Mzamiru Yassin.
Kwenye eneo la ushambuliaji kama atahitaji kuanza na washambuliaji wawili, tafsiri yake ni John Bocco na Chris Mugalu, au John Bocco na Kagere, au Kagere na Mugalu.
John Raphael Bocco na Chris Kope Mutshimba Mugalu.
Haina mjadala hiyo.
Haikuna mjadala.
Bana, timu za Simba na Yanga zinakutana Kigoma kwenye fainali hiyo kwa mara ya kwanza tangu timu hizo zimeanzishwa. Na kuelekea kwenye mechi hiyo, mwenyekiti wa chama cha soka mkoa wa Dar es Salaam Lameck Nyambaya amevitakia heri timu zote mbili kwa maana ya Simba na Yanga. Kumbuka vilabu hivi vyote vinatokea kwenye chama ambacho yeye anakiongoza.
Na sisi kama DRFA tunaomba kuwatakia mchezo mwema siku ya Jumapili. Timu zetu zicheze vizuri na zipate ushindi. Sisi kama chama cha soka mkoa wa Dar es Salaam tutajitahidi kuwepo katika mchezo huu ili kushuhudia timu zetu hizi zinapocheza kule mkoani, kwa Tanzania wenzetu kule, kuangalia jinsi gani timu zetu zitafanya vizuri. Kwa hiyo naomba wadau wa Dar es Salaam ambao wamesafiri kule kusapoti timu zote mbili na ambao hawajasafiri wafuatilie mchezo huu kupitia Azam TV. Nadhani itakuwa ni burudani nzuri, na sisi watu wa Dar es Salaam tunaamini mpira ni popote pale, iwe sehemu yoyote, inachotajika ni ufundi, na timu zote unaona walivyojigamba, kila mtu amesema atashinda. Kwa hiyo sisi kama wadau tunaomba mchezo uende salama na uishe salama na bingwa apatikane. Tungefurahi zaidi wanaporudi, kila mtu amerudi kutoka mkoani, anarudi Dar es Salaam na kikombe chake, na sisi kama DRFA tutatoa pongezi kwa timu zote mbili.
Naam, na sasa kutoka Dar es Salaam twenzetu mkoani Geita. Mashabiki wa Simba na Yanga wanasemaje huku Geita?
Simba hajawahi kushinda kwenye fainali yoyote ile. Sisi tulishawahi kwenda Uganda tukaifunga Villa mbele ya rais. Simba hashindaki mbele ya rais. Rais akiwepo tu Simba lazima apigwe.
Tumempiga Mapinduzi, tumempiga ligi, tunampiga mara tatu.
Hilo kombe ni la kwetu. Tunapiga pale pale. Tunapiga pale pale. Hii rangi mtaiheshimu. Nasema ni kwamba waliotangulia huko wapeni taarifa zao. Hii hapa. Hii hapa. Mimi ndo mjukuu wa Mzee Mpili. Goli tatu tunachinja kabisa.
Hii jezi ikitokea ikafungwa kuanzia hata goli moja, naweza nikajiuzuru nikaenda hata Gwambina. Nimetoka Musoma kuja Kigoma, sasa hivi nimefikia Katoro.
Pilipili mpilipili, nenda kalime korosho pwani. Tuachie watu wa mpira. Na kama Kigoma, Kigoma sisi ndo nyumbani. Wakina Kaseja ni Kigoma, Kaduguda Kigoma. Sasa utapitia wapi mpilipili? Umeenda kuisha. Umeenda kuisha. Unaona bana? Mimi ni Simba damu. Mimi ukitoa Manara nafuata mimi. Unaona bwana? Dar es Salaam alivyosema mtangulizi wangu, tuliwaachia waliomba, wazee walikuja kupiga magoti. Jamani, hatuna kachochote, angalau tufurahi kuwafunga. Kwanza nani aliyeifunga Simba Yanga? Nani? Nani aliyefunga Simba Yanga? Nani? Sisi tulijioverdose tukajifunga.
Haya bwana, tutoke Geita tuvuke maji tuelekee mkoani Shinyanga, na wenyewe huku wanasemaje ndugu zangu hawa?
Azam Sports imeshuhudia safari hiyo, ambapo kabla ya kuianza mapema leo majira ya saa 4 asubuhi nimezungumza na katibu wa tawi la Yanga mkoani Shinyanga, Miraji Abdara, ambaye anasema kuwa wanachama wapatao 40 wameelekea mkoani Kigoma.
Tunaondoka leo muda mfupi kwa ajili ya kwenda katika mchezo wa kesho dhidi ya Simba. Kwanza kabisa tunamtanguliza Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema, aweze kutujalia safari yetu kutoka Shinyanga tuweze kufika salama Kigoma.
Kisha kutoa yaliyoko moyoni mwao na matumaini yao kuelekea Jumapili katika dimba la Lake Tanganyika, kama wanavyoeleza Elida Jackson na Daudi Salamba.
Nimeacha shughuli zangu zote, naenda Kigoma kutafuta alama tatu.
Hapa tuko njia moja kwa ajili ya kuelekea Kigoma kwenye fainali ya kombe la FA.
Wewe Kwenda kuchukua ubingwa.
Yanga dhidi ya Simba. Kwa hiyo kimsingi tunakwenda kule kupambana kwa ajili ya kuhitaji ushindi, lakini mwisho wa siku tunahitaji tutwae ndoo.
Wapo ambao hawakupata nafasi ya nauli sanjari na tahadhari ambayo imetolewa dhidi ya maambukizi ya virusi vya corona COVID-19, wakaombwa kufuatilia fainali hizo kupitia Azam TV.
Kae ndani ya Azam kama kawaida.
Hey, TV namba moja katika kuonyesha kwa burudani na mipira. Kwa hiyo kimsingi kwamba wakae wasiiachie Azam, waendelea kuangalia Azam ili waone kwamba Yanga wanachukua ubingwa kwa mtindo upi. Kwa hiyo mwisho wa siku tunaenda kumchinja mnyama, ili ukiona manyoya ujue kwamba ameshaliwa.
Kila laheri watani wa jadi, tupige kabumbu safi na salama lenye kuleta umoja na mshikamano. Kasisi Costa, Azam Sports, Shinyanga.
Tuhame sasa kwenye mechi ya watani wa jadi Simba na Yanga, na sasa tugeukie mechi za mtoano kwa maana ya playoff. Jumamosi hii ya Julai 24 tutafahamu nani kusalia VPL, nani kwenda ligi daraja la kwanza. Timu ya Coastal Union na Pamba zimetambiana kuibuka na ushindi kwenye mchezo wa marudiano baina yao utakaochezwa Jumamosi hii kwenye uwanja wa CCM Mkwakwani jijini Tanga. Mariam Shedafa ana taarifa zaidi.
Kocha mkuu wa Coastal Union Juma Mgunda amesema kwamba vijana wake wako imara katika kuhakikisha wanaibuka na ushindi kwenye mchezo dhidi yao na Pamba.
Kwa ujumla kwamba maandalizi yamekamilika, tunacheza mechi ngumu kesho ambayo ni hatima ya timu yetu. Kwa hiyo najua kabisa wana Tanga, wana Coastal Union, wapenzi wa soka tu wa mkoa wa Tanga, wana shauku ya kuona kwamba timu yao itaendelea kusalia kwenye Premier League. Kwa hiyo kubwa nataka kusema ni kwamba kwa upande wetu sisi tuko vizuri, tumejiandaa vizuri, tunajua kwamba watu wanahitaji nini. Kwa hiyo kubwa ni kuombea Mwenyezi Mungu wa vijana leo walale salama, waamke salama na kesho wakatimiza wajibu wao. Ila niombe tu wale mchezaji wangu wa 12 basi kesho waje kwa wingi sana ili nao watimize wajibu wao kuwasaidia wenzao 11 ambao watakuwa kwa uwanjani.
Ule msemo unaosema kwamba Tanga kunani, basi bwana, Tanga kesho wana jambo lao. Na hapa niko uwanja wa CCM Mkwakwani, nyuma yangu kama unavyoona ni majukwaa ambayo yamepambwa kwa rangi nyekundu na nyeupe, na hii ni kuelekea mchezo kati ya wenyeji Coastal Union na Pamba FC ya jijini Mwanza, mchezo ambao utaamua kwamba Coastal Union ibaki ligi kuu ama ishuke daraja.
Yani itakavyokuwa, iwe jua iwe mvua, kwa uwezo wake Mungu inshallah kesho Coast itashinda tu.
Hizo bendera zinaashiria nini? Manake naona mmezijaza uwanja mzima.
Hii ni kwamba Tanga sasa hivi ni Tanga kwa wote. Yani sasa hivi ni Tanga ushindi. Yani hii inaonyesha kwamba ni Tanga ushindi. Hakuna yote ambaye kesho atalala. Watu wote wako hapa uwanjani, hakuna yani labda kusema huyu sijui timu gani timu gani, wote wanakuja kuishangilia ni Coastal Union.
Pamba ataponea wapi? Pamba amekoswa, kesho ana tano. Wamejitahidi kwao kushinda, ushindi wao kwao ni draw. Sasa hapo watatokaje dada? Yaani kama wangekuwa wanajua wangegeuza tu wakarudi zao, maana wamelipiwa tiketi ya ndege ya kuja tu, kurudi anarudi na kimbinyiko.
Hapa kesho hatoki Pamba. Kesho Pamba tunaichambua kama karanga. Hii ndio Tanga, wasiegemee. Hapa wakitoka hapa watarudi walivyokuja, walivyokuja hivyo hivyo watarudi hivyo hivyo.
Kwa vile wamekuja, kabla kesho ya mechi uende kwanza wakatizame bahari, maanake kwao hakuna bahari, wao wanaziwa. Kwa hiyo wakatizame bahari, waangalie wale samaki wa chumvi. Wakishamaliza kula samaki wa chumvi waje uwanjani tumalizane nao. Sisi kwa uhakika tunabaki ligi kuu.
Kwa upande wao Pamba nao wamesema maandalizi yao yako vizuri kuelekea mchezo huo.
Maandalizi kimsingi yamekamilika kwenye maeneo yote, maeneo ya management, technical staff na wachezaji, kila kitu kipo sawasawa. Timu imeingia, ipo mjini na tunaweza tukasema kwa 90% na kuendelea maandalizi yamekamilika. Kilichopo ni watu waliopo Tanga kuja tu kushuhudia burudani nzuri na kusisimua pale Mkwakwani. Hatuna kingine ambacho tunaweza tukakizungumza kuelekea kwenye mchezo. Mchezo ni mkubwa, mchezo ni mzito, timu ambayo tunacheza nayo pia ni kubwa na ni nzito. Coast ni miongoni mwa timu ambazo zina historia kubwa kwenye mpira wa Tanzania. Hawa pia ni mabingwa wa mwaka 88 nafikiri kwenye ligi kuu. Kwa hiyo sio timu ambayo ni nyepesi, na wenzetu pia hata ukiangalia kwenye levels wametuacha. Ni timu ambayo imetoka ligi kuu, wana kiu ya kuendelea kubakia ligi kuu, lakini haituzuii sisi kutafuta kile ambacho tunahisi tunastahili kukitafuta.
Dakika 90 za mtanange huo ndo zitakazoamua ni Coastal Union ama Pamba FC ndo ambao watacheza ligi kuu msimu ujao. Kutoka hapa katika uwanja wa CCM Mkwakwani, mimi ni Mariam Shedafa, Azam Sports.
Mariam Shadafa huyo na taarifa hiyo kutoka Tanga. Ni mechi ya playoff Coast dhidi ya Pamba. Mechi ya kwanza pale Nyamagana Mwanza ilikuwa ni sare ya bao 2-2. Kesho ushindi utamvusha kila mmoja na sare ya bao 1-1 basi anapita Coast, wakati sare ya bao 2-2 na kwenda penati, na sare ya 3-3 anakwenda Pamba Sports Club. Mara pa
Nini sasa? Pamba kafa tano. Pamba kafa tano.
Coast.
Sioni kwa kitu kienda kutokea.
Ukioni ya Mungu mengi.
Sikioni. Ya Mungu mengi. Mpira unadunda lakini kwenye maji unateleza.
Ni kweli eh?
Nakwambia.
Nilikuwa Tanga bwana, mechi ya mwisho ya pili kutoka mwisho ile na cheza na Mwadui.
Una Mwadui, yes.
Bwana, wagosi wanafanya vikao vingi kama wanasafirisha maiti nje ya nchi.
Sasa kwa hivyo vikao.
Kuanzia asubuhi wanajadili tu, wanajadili tu. Atakufa mtu kweli, kafa tano mtu.
Sasa hivyo vikao ndivyo hivyo vitakavyokwenda kuondoa Pamba.
Pamba eh? Pamba haumpi hata kidogo imani.
Kwa kile ambacho kimetokea kwenye uwanja wa Nyamagana, ni ngumu sana kumtetea Pamba.
Okay.
Sababu alipata nafasi akashindwa kutumia. Na mechi kama hizi mara nyingi ukipata fursa kuanzia nyumbani, huwa unaanza kumaliza wewe ambaye upo nyumbani.
Umeanza.
Ukienda ugenini unaenda tu kusimenti kile ambacho ulikuwa umekwenda kukifanya ulikianza nyumbani.
Sawa. Kuelekea mchezo wa mwisho hatua ya mtoano, mchezo mwingine huu wa kupanda ama kushuka ligi kuu Tanzania bara, timu ya Mtibwa Sugar imejipanga vyema kuhakikisha inasalia ligi kuu kwa kuwa inayo mtaji wa ushindi wa goli 4-1 dhidi ya Transit Camp ya Dar es Salaam. Hayo yamesemwa na kocha wa kikosi hicho Mohamed Badru pamoja na nahodha wa timu hiyo Dickson Daudi Mbekia.
Tumejipanga vizuri kwa kuendeleza result zetu nzuri za kuweza kuibakisha timu ya Mtibwa katika ligi kuu. Hiyo ndio dhamira kubwa ya Mtibwa Sugar kunileta mimi katika timu ya Mtibwa kuja kuisaidia. Mipango yote iko sawa, wachezaji wangu wako mentally, physically wako vizuri, kwa wanaamini kuwa game haijamaliza, wamecheza kipindi cha mwanzo first half. So sasa hivi tukiingia kesho ni sawa sana kuingia second half, kwa tumalize second half yetu tukitoka na result zozote zitakazofanya sisi kubakia katika ligi kuu. Tunaamini kuwa mechi itakuwa ngumu, haitakuwa rahisi, lakini na sisi tuko tayari kwa mapambano kwa kuweza kulinda heshima ya Mtibwa na kubakisha timu ya Mtibwa katika ligi kuu. Kwa upande wa kiafya wachezaji wote wako sawa. Wote wako sawa na tunaamini wote wako tayari kwa mapambano. Hatuna mchezaji yote katika waliokuwa kambini, isipokuwa tunao wachezaji walikuwa hawako sawa kiafya, lakini hawapo na sisi katika timu, tumewapa mapumziko. Nawaambia kesho tupo nyumbani, waje washangilie na watetee timu yao, waipe hamasa ili na wao wawe wamoja katika wale waliobakisha timu ya Mtibwa katika ligi kuu. Sio mimi na benchi langu hatutoshi. Tunaomba sana sana sana.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa points tulizozipata kutoka mechi ya juzi. Kwa hiyo nadhani tunaendelea kujipanga ili tuweze kukamilisha ratiba kwa matokeo mazuri. Nadhani kikubwa endelee kutupa support na kutuombea kama ilivyokuwa mwanzo, wasichoke mpaka tukamilishe ratiba yetu tuweze kubaki kwenye ligi kuu. Nadhani wao ndio watu muhimu zaidi kwa upande wetu. Kwa hiyo waendelee kutuombea.
Hayo ni ya Mtibwa Sugar. Je, kwa wapinzani wao Transit Camp wanasemaje kuelekea mechi hiyo ila hali washakufa goli 4-1?
Lazima ufahamu kwamba ule mchezo wa awali umepita. Sasa hivi tuna mchezo mwingine na unaanza upya. Na sisi tunafahamu kabisa kwamba katika kila mchezo unakuwa na game plan ambayo ni tofauti. Kwa hiyo kwa sasa tumekuja na game plan tofauti, lakini kubwa tutajilinda zaidi, lakini pia tutahakikisha kwamba tunafanya mashambulizi pia tuweze kupata magoli.
Mashabiki cha kwanza inatakiwa wawe na imani na sisi na wasife moyo, kwa sababu ndio maana kuna mechi ya nyumbani na ya ugenini. Ya nyumbani tushapoteza, kuna dakika 90 tena za kujiuliza ugenini. Kama makosa tuliyofanya juzi ndio yalitugharimu, tutayafanyia usahihi, nadhani tutafanya kitu kesho.
Na nikwambia tu kwamba mechi zote mbili zitaonekana mubashara ndani ya Azam TV. Ni Azam Sports 1 HD na Azam Sports 2 HD kuanzia saa 10 kamili, lakini uchambuzi wake ni kuanzia saa 9 kamili. Maandalizi ya mwisho ya mashindano ya mbio za Dar es Salaam Misa UK yameendelea kufanyika hii leo katika viwanja vya Leaders, tayari kwa watu kikimbia hapo kesho kuanzia saa 10 kamili, saa 12 asubuhi. Mbio za Dar es Salaam.
Mr. UK zinatarajiwa kushirikisha wakimbiaji wa kilomita 21, kilomita 10 na kilomita 5, ambapo Azam Sports 1 HD itakuwa mbashara kukuletea mashindano hayo.
Kwa upande wa kilomita 21, zawadi mshindi wa kwanza tutatoa mpaka mshindi wa 10. Mshindi wa kwanza atapata milioni 1, wa pili 700,000, wa tatu 500,000, wa nne atapata 300,000 na watano atapata 100,000. Kuanzia mshindi wa sita mpaka wa 10 atapata 50,000 50,000. Vile vile kwa upande wa kilomita 21 tunayo zawadi maalum kwa wale mtu ambaye atakimbia ambaye ana umri mkubwa sana. Kuna zawadi maalum ambayo tumeiweka ambayo atapewa kwa upande wa wanawake na wanaume. Kija upande wa kilomita 10 na kilomita 5 kuna zawadi za ule mshiriki kwa chi ambaye atakuwa ni mdogo zaidi, na yeye tumewaandalia zawadi zao maalum.
Kuna hela.
Kwa hiyo twende hapo.
Nenda wewe.
Twende wote, wewe utaki hela.
Nenda wewe.
Twende wote.
Utachukua zawadi ya mtu mdogo zaidi.
Bila shaka, hapo umelenga.
Mashindano ya magari ya African Rally Championship yameanza leo ambapo Captain Michael Malue alikuwa shuhuda kwenye mashindano hayo.
Hapa katika viwanja hivi vya Garden Avenue, maeneo ya mjini kabisa hapa karibu na Ocean Road, ambapo mashindano ya mbio za magari yanaanza rasmi kwa siku hii ya leo. Na sasa ni wakati wa kusikiliza na kuzungumza, yani kwamba ile official speech ndio wakati wake sasa.
Hii mashindano haya ni ya Afrika nzima. Kwa hiyo tumepata madereva wengi sana kutoka nje, karibu 15 katika nchi 5 za jirani. Kwa hiyo tunashukuru Kenya, Uganda, Burundi, South Africa na Watanzania vile vile.
I am super excited and very super impressed with all the hard work and all the branding that has gone through. So we're very happy with all the coverage and the team, the hard work the team has done. So thank you to Azam TV and obviously my team to make this all happen.
AAT wamekuwa wakiandaa haya mashindano mara kwa mara, na sisi kama wasimamizi wa serikali tunaona kwamba AAT iko hai Tanzania, kwa sababu unapokuwa na organization, shirikisho, chama alafu halina matukio, basi halina uhai. Kwa hiyo AAT nawapongeza sana na nasema msichoke, msiishie hapa, naomba muendelee na hili mnalolifanya.
3, 2, 1, go! Makofi kwake tafadhali. Zebu Sandu kutoka Arusha.
One thing about this ARC is that it has saved the whole year for the African Rally Championship. Tanzania has saved the day for us all. The fact that they've, under very difficult circumstances, run the rally and Oryx came in at the last minute is a big savior for us, because the African Rally Championship, if it did not have enough events, would not take place.
ARC ni nzuri sana na sasa hivi tunaendelea vizuri na maandalizi ni mazuri. Watu wengi wenye kupenda kujua na kustarehe waje porini, watastarehe. Mchezo ni mzuri sana, madereva wa nje kila mmoja atajaribu kuonyesha uwezo wake. Kitu kikubwa ni kwamba top drivers wa kutoka nje wanakuja na gari mpya za kisasa, na sisi tunachotakiwa kukifanya hapo ni kuiga na kujifunza kile wanachokifanya na sisi tufanye. Sidhani kama kuna tofauti yoyote ambayo itatusumbua, tunaweza tukafika mbali.
Kwa kweli ARC mwaka huu ni ngumu kwa ajili ya sisi wa Tanzania, kwa sababu tumewapata wa champion tofauti tofauti kutoka nje walivyokuja, Carl Tundo, Karan Patel, yule jamaa wa South Africa na ile Corolla. Lakini mimi na uhakika na wa champion wetu Jamil, Daram na Sani kwamba tutawasumbua sana.
Spika wa Baraza la Wawakilishi Zuberi Ali Maulidi amepokea msaada wa jezi kwa ajili ya mashindano ya michezo mbalimbali kwa mabunge ya Afrika Mashariki yanayotarajiwa kufanyika siku chache zijazo mkoani Arusha. Akizungumza katika hafla ya makabidhiano ya jezi, viatu na mipira, Spika Zuberi amesema vifaa hivyo kutoka Benki ya Watu wa Zanzibar PBZ vitawasaidia kuwapa hamasa katika mashindano hayo.
Kushukuru sana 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 benki yetu, benki ya watu wa Zanzibar PBZ, kwanza kwa kutujali, manake hii gharama ambayo wameichukua katika kuhakikisha wanatusponsor katika masuala yanayohusu michezo ni gharama kubwa.
Na hata mafundisho yetu yanatuambia kuwa yule mtu ambaye mwenye siha njema ni bora kuliko yule ambaye hana siha njema. Na moja ya kitu ambacho kinachompa mtu siha njema kama tulivyoambiwa ni kuwa na kufanya mazoezi, jambo muhimu sana.
Wenzetu tulipokwenda katika kile kikao cha sekretariat walitueleza kwamba mashindano yatakuwa kwa wiki mbili. Mwanzo yalikuwa yanafanyika kwa siku 10, lakini wamesema kutokana na masuala ya COVID, lakini vile vile kutokana na masuala mazima ya ushauri wa madaktari, ili waheshimiwa waweze kupata kucheza mechi na kupumzika, kucheza mechi na kupumzika. Kwa hiyo mashindano safari tunategemea yatakuwa ya wiki mbili.
Tumefikia tamati ya Mshike Mshike Viwanjani kwa siku ya leo ya Ijumaa. Nikwambie tu kwamba michuano ya Olympic rasmi imefunguliwa leo na inaendelea kurindima kupitia chaneli za ambazo zipo kwenye kisimbuzi cha Azam TV. Mimi naitwa Ahmed Ali, nilikuwa na swahiba wangu Salama Ngale. Simama tuondoke mshikaji wangu huyo.
Namna hiyo.
Sasa usiondoke namna hiyo kama askari, tuondoke kwa madaha. Sasa bana, namna hiyo. Mimi na